Ni maonyesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini. Ni maonyesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini yanayofanyika katika mkoa wa Geita, ambapo Benki Kuu ya Tanzania ni moja ya washiriki katika maonyesho haya. Na hapa nipo katika banda hili la Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Katika banda hili kuna vitengo mbalimbali. Nimefika katika kurugenzi ya masoko ya fedha. Tutakwenda kujua mengi sana katika kurugenzi hii, hasa dhamana za serikali ni nini.
Jina langu ni Laila Kisombe, ni mchambuzi wa masuala ya fedha katika kurugenzi ya masoko ya fedha. Dhamana za serikali maanake hasa ni nyenzo ambayo serikali anaitumia kukopa pesa katika soko la ndani la fedha. Na dhamana hizi ziko aina mbili. Kuna dhamana za serikali za muda mrefu na dhamana za serikali za muda mfupi. Dhamana za serikali za muda mfupi hizi hazizidi mwaka mmoja na tulizonako ziko katika vipindi vinne. Kuna za siku 35, siku 91, siku 182 na siku 364. Na kima cha chini cha kuwekeza ni 500,000 kwenye dhamana hizi za muda mfupi. Hizi dhamana za serikali za muda mrefu, serikali hutumia hasa hasa katika kugharamia miradi ya maendeleo. Na ziko aina saba zimetofautiana kwa vipindi vya uwekezaji. Kuna ya miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na 25. Na mwekezaji anayewekeza katika dhamana hizi za hati fungani anapata gawio, na gawio hutofautiana na kipindi ambacho mwekezaji amewekeza. Na kima cha chini cha kuwekeza ni milioni 1 kwenye dhamana hizi za hati fungani.
Okay, sawa. Ni mengi sana umeelezea. Labda mtu anaweza akajiuliza, ni mtu wa aina gani anaweza kuwekeza?
Mwananchi wote wa Tanzania pamoja na vikundi, makampuni, vile vile hata wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC wanaweza kushiriki pia.
Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana hata mimi naweza nikashiriki.
Kabisa.
Nice. Nataka kujua faida zake inakuwaje?
Mwekezaji anayewekeza kwenye dhamana hizi za serikali, kwanza anakuwa kwa sababu anakuwa amewekeza kwenye serikali yake, kwa ni uhakika kupata pesa yake kwa sababu serikali haiwezi kukiuka makubaliano. Hivyo atapata faida yake kama ilivyotakikana.
Okay. Yeah.
Lakini pia dhamana hizi zinahamishika, kwamba inapotokea mwekezaji labda akataka kuziuza kabla muda wa wakati wa kuiva kufika, uwezekano huo pia upo. Pia dhamana hizi zinaweza kutumika kama dhamana pale mwekezaji anataka kukopa mkopo kutoka kwenye benki za biashara.
Hiyo ni kurugenzi ya masoko ya fedha. Tumeweza kusikia mengi sana katika kurugenzi hii ikiwemo uwekezaji wa fedha. Hata mimi ninaweza pia, hata wewe unaweza kuwekeza. Na hapa tunaelekea katika bodi ya bima ya Amana. Pia hapa tutakwenda kusikia mengi.
Mimi naitwa Rukia Muhaji, ni afisa mwandamizi wa Bodi ya Bima ya Amana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria za mabenki na taasisi ya fedha ya mwaka 2006.
Okay.
Uwepo na majukumu yake ya Bodi ya Bima ya Amana umeainishwa katika kifungu cha 36 mpaka 42 cha sheria hiyo ya mabenki ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006.
Okay, ninatamani sana kujua inahudumia watu wa aina gani na inajishughulisha na nini?
Bodi ya Bima ya Amana ya Tanzania haina tofauti na bodi za bima ya amana zilizoko ulimwenguni.
Yeah.
Dhumuni kuu la kuanzishwa kwa Bodi ya Bima ya Amana nchini Tanzania ilikuwa ni kuwalinda wateja wadogo na fedha zao zisiweze kupotea pale tu benki inapofungwa au kufilisika.
Yeah. Kwa hiyo unaposema benki kufungwa, yani ni benki za aina gani?
Ni benki au taasisi za fedha zote zilizopewa leseni na Benki Kuu kufanya biashara ya kibenki kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Zanzibar.
Nitamani sasa kujua hii bodi ya bima ya Amana inashughulika na nini hasa?
Bodi ya Bima ya Amana inashughulika na majukumu yafuatayo.
Okay.
Jukumu letu la kwanza ni kukusanya michango kutoka kwenye mabenki ambayo ndio mwanachama wetu, mabenki na taasisi za fedha ambayo ndio mwanachama wa taasisi hii ya Bodi ya Bima ya Amana. Jukumu letu la pili, sheria imeturuhusu kuwekeza kwenye dhamana za serikali. Jukumu letu la tatu ambalo ndio la msingi ni kuwalipa fidia wateja pale ambapo benki inafungwa au imefilisika. Jukumu letu la nne ni kufilisi benki pale tu ambapo tutakapoteuliwa na Benki Kuu.
Nikisimama katika hilo jukumu la nne kwenye swala la ufilisi, unaposema ufilisi, labda mtu anaweza akajiuliza mnakuwa unamaanisha nini?
Sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tukishateuliwa na Benki Kuu kuwa kama mfilisi wa hiyo benki ambayo imefungwa au imefilisiwa, jukumu letu kubwa ni kukusanya madeni na kuuza mali za hiyo benki.
Yeah.
Ni katika banda la Benki Kuu ya Tanzania kwenye maonyesho ya madini. Niko katika Bodi ya Bima ya Amana. Tumejifunza majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana, na hapa tunaelekea katika kurugenzi ya huduma za kibenki. Tutakwenda kujua majukumu yao pia ni nini wanafanya katika kurugenzi hii ya huduma za kibenki. Madam, habari ya wewe?
Salama, karibu.
Unaendelea? Asante.
Karibu.
Natamani sana kujua majukumu ya huduma ya kurugenzi ya huduma za kibenki.
Naitwa Rosemary Palaga, ni meneja msaidizi katika idara ya uendeshaji kitengo cha huduma za kibenki. Idara ambayo inashughulika na kutoa huduma za kibenki kwa serikali, benki za biashara, taasisi za fedha na taasisi za serikali.
Napenda kuwakumbusha tena wajasiriamali wote katika jengo hilo la utawala
Pia idara hii inashughulika na kusambaza noti na sarafu katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
kwa ajili ya kuendelea na kikao ambacho kinafanyika humo katika ukumbi. Kwa hiyo wajasiriamali wote tukutane hapo katika eneo hilo la ukumbi
Jukumu kubwa tulilonalo katika maonyesho haya ni kuwaelezea wananchi alama za kiusalama zilizoko katika noti zetu na pia utunzaji mzuri wa fedha zetu.
kwa ajili ya fedha fulani ambayo inapatikana hapo. Pia vile vile napenda kuwakumbusha.
Ninatamani sana tuanzie na swala zima la utunzaji wa fedha. Labda ni kwa namna gani tunahitajika kuzitunza hizo fedha, kwa sababu mimi ninavyojua unaweka tu hela kawaida. Sasa sijajua inakuwaje hapo.
Utunzaji mzuri wa fedha, mwananchi unapopata fedha unatakiwa uziweke kwenye wallet. Uziweke kwenye wallet au uziweke kwenye bahasha kama una ule uwezo wa kupata wallet. Utunzaji mbaya ni pale unapopata pesa na kuikunja, au pesa wale wauza mikaa, wale wa kwenye mabucha na wa kwenye samaki, unapompa pesa anaiushika hivyo hivyo ikiwa na damu, kwa ile ule unyevunyevu wa fedha unaharibu fedha zetu. Sasa na kutengeneza fedha ni gharama sana, hivyo inabidi tujitahidi kuzitunza.
Inakuwaje, mtu anatakiwaje labda kutunza hizo fedha, kwa sababu mtu ukimwambia hivyo fedha anajua unaiweka unaiweka tu.
Mtu yoyote anapopokea fedha anatakiwa kuziweka kwenye wallet.
Okay.
Hii hapa ya kiume na hii ya kike, au kwenye bahasha mara anapopata zile pesa, na sio kuziharibu au kuzificha kwenye soksi au kuziweka kwenye sehemu nyingine ya mwili au kuikunja kunja. Utunzaji mzuri na salama ni huu wa kuweka kwenye wallet au bahasha.
Okay, kwa hiyo kama kwenye wallet kama hii anaifungua,
Ndio. Kama kwenye wallet kama hii anaifungua, anaweka noti yake hivi, inakuwa imenyooka.
anaziweka. Na vipi sasa katika upande wa alama za usalama?
Upande wa alama za kiusalama nina mtaalamu wetu hapa, naomba atatupeleka katika hiyo elimu.
Okay. Sawa.
Kwa hapa kwenye banda la Benki Kuu tunafundisha wananchi juu ya alama za usalama ambazo zitamwezesha mwananchi kutambua jinsi ya kutambua noti halali za Kitanzania. Tuna noti zote, kuna 10,000, 5,000, 2,000 na 1,000. Lakini kwa kuanzia naomba tu kwenye noti ya 5,000 kuna alama ambazo zinaonekana kwa macho, alama zingine zinaonekana kwa kutumia mikono, kwa kupapasa, na alama zingine kwa kutumia kifaa maalum ambayo yenye rangi ya zambarau.
Okay. Okay.
Nitaanza na zile ambazo zinaonekana kwa macho.
Okay.
Ya kwanza ni sura ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuna noti, kila noti kuna alama iliyofichika ya sura ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ukiweka kwenye mwanga inaonekana upande huu, lakini pia thamani ya noti itaonekana kwa hapo chini.
Okay.
Hivyo hivyo pia hata ukigeuza noti kwa nyuma, alama hiyo huonekana sura ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Alama ya pili ni alama za vipande vipande ambayo huonekana chini ya hapo kwenye noti. Alama hivi inaonekana kama vipande, lakini ukinyanyua kwenye mwanga thamani kamili ya noti huonekana. Sawa.
Okay.
Alama ya tatu ni kuna kivuli kilichofichika hapa kwenye noti. Au utakiangalia pia kwenye 10,000 hipo. Kwenye kivuli hichi kilichofichika, ukinyanyua vizuri noti kwenye mwanga, utaona thamani ya noti imeandikwa kwenye hicho kivuli.
Kivuli.
Sawa. Kuna alama zingine ambazo za alama za usalama za kutambua noti halali za Kitanzania. Kuna pembe zinazoparuza.
Okay.
Kwenye 10,000 pembe hizi ziko tatu ambazo hata kwa kushika hapa pana kwaruza tofauti na sehemu nyingine ya noti.
Yeah.
Sawa. Kwa kwenye 10,000 ziko tatu, kwenye 5,000 pembe hizi ziko mbili, kwenye 2,000 pembe hii iko moja, na kwenye 1,000 Ziko mbili lakini zimenyoka.
Okay.
Kwa hata watu wenye ulemavu wa macho wanaweza kutumia hizi kutambua.
Okay. Wanazitambua kwa kutokana na hizo idadi. Kama hii unaona imenyoka kwenye 2000 iko moja na kwenye 5000 viko viwili.
Ndio. Ndio. Viwili kabisa.
Okay. Sawa.
Sawa. Alama nyingine ni geuza noti kwa nyuma. Kwenye 10,000, 5,000 na 2,000 kuna twiga ambayo ukigeuza geuza noti kwenye mwanga hubadilika kuwa rangi ya kijani na dhahabu.
Okay.
Kwa dhahabu ukigeuza kidogo inakuwa kijani, tena inarudi tena kuwa dhahabu. Alama nyingine ni ukiweka hizi noti kwenye mwanga maalum wa rangi ya zambarau, kuna alama zinatokea.
Okay.
Kwa mfano kwenye 5,000 hapa kuna huu wino unaonekana upande huu ambao kuna sura ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo pia hata kwenye noti ya 10,000.
10,000 pia.
Lakini pia kwenye hizi tarakimu za noti ukiweka kwenye mwanga huu wa zambarau utaona zinang'aa na zinaongezeka.
Yeah.
Ndio. Lakini pia kuna nyuzi nyembamba ambazo zinaonekana kwenye noti ukiweka kwenye mwanga wa zambarau.
Ah. Okay.
Pia ukigeuza noti hizi kwa nyuma, hapa katikati kuna wino maalum ambao unaonekana.
Ah, yes, hapa hivi.
Ndio. Yeah.
Nauona yeye.
Lakini pia kuna nyuzi nyembamba ambayo huonekana kwenye noti. Kwa taa maalum yenye rangi ya zambarau yote inaweza kuonekana.
Okay.
Asante.
Sawa, elimu kwa kweli niliyopata ni kubwa sana katika kurugenzi hii ya huduma za kibenki kuhusiana na utunzaji wa fedha, lakini pia alama za usalama. Nilikuwepo katika upande wa alama za usalama, nilikuwepo na Michael Mpire ambaye yeye ni afisa wa Benki Kuu. Lakini pia katika swala zima la utunzaji wa fedha tumemsikia Madam Rosemary Palaga, meneja msaidizi huduma za kibenki, wameelezea kwa uzuri kabisa kuhusiana na hilo swala la utunzaji wa fedha. Na hapa nipo katika dawati la malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki. Tutakwenda pia kusikia mengi, ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakaleta malalamiko katika dawati hili.
Kwanza jina langu ni Happy Mlwale na ni afisa sheria. Watu wa aina ambao wanaweza kuleta malalamiko kwenye dawati letu ni wale wateja wote ambao wanatumia huduma za kibenki kwenye taasisi za fedha ambazo ziko chini ya usimamizi wa Benki Kuu.
Okay.
Pale ambapo panakuwa na migongano, sintofahamu baina ya mteja na taasisi yake, kuna utaratibu ambao BOT umeanzisha kupitia kanuni zetu za kumlinda mlaji za mwaka 2019 na miongozo mingine ya 2015 ambayo inamsaidia mlaji kuweza kuwasilisha malalamiko yake katika hatua za awali katika taasisi yake pale endapo panatokea sintofahamu au kukosa huduma yake ya msingi. Anatakiwa apeleke malalamiko hayo, alafu ndani ya siku 14 taasisi ina wajibu wa kumsaidia mteja, na pale ambapo inashindikana ndio anaweza sasa kufika kwenye dawati letu la Benki Kuu.
Okay. Ni huduma mfano kama huduma gani labda hata moja hivi?
Ni huduma zote. Naweza kutoa mfano, labda imetokea kwenye mikopo.
Okay.
Sasa hivi tunaona kuna taasisi nyingi ambazo zinakopesha na unajua tayari pashakuwa na makubaliano watu wawili pande mbili, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimevunjwa.
Yeah.
Kwa hiyo pale mteja anapoona kwamba haki yake labda kutokana na makubaliano yao ya awali katika kupeana ile mikopo imevunjwa, basi anaweza akaenda kulalamika kwenye taasisi yake, na pale ambapo taasisi itaonekana imeshindwa kumsaidia, ndipo pale sasa anakuja huku kwetu.
Yeah. Makubaliano ya. Ni hatua.
Ni hatua gani anaweza kuchukua? Labda pale anapopata malalamiko kama nilivyosema mara ya kwanza, ni lazima kwanza apeleke kwenye taasisi yake. Akishaona kwamba yale malalamiko yameshindwa kutatuliwa, ndo anakuja kwetu, au ameandika malalamiko hayajafanyiwa kazi ndani ya kipindi cha siku 14, pia anaweza kuja kwetu. Na unaweza ukauliza pia ni jinsi gani anaweza kutufikia.
Okay. Yes, ni njia ambazo
Sisi kwanza tuko Dar es Salaam, lakini pia tuna matawi yetu ambayo yapo katika kila kanda.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akafikisha kwa njia yoyote kupitia kwenye matawi yetu kwa barua, au anaweza kutufikia pia kwa barua pepe ambayo tunayo, inaweza kupokea malalamiko ya dawati letu. Tuna namba za simu, tuna pia anaweza akatuma kwa njia ya posta. Hizo ni njia zote ambazo mteja anaweza kuona urahisi gani yeye anaweza kutumia kuweza kutupata.
Na tathmini ikoje?
Tathmini ni kwamba mfumo wetu ni rahisi. Kwanza ni huduma ya bure.
Okay.
Alafu ukiangalia ni tofauti na vile taratibu za kimahakama zilipo. Tunatatua malalamiko yetu kwa njia ya maridhiano.
Okay.
Tunaweza tukaita pande zote mbili. Swala linaweza likawa ni dogo sana, lakini labda ni uelewa wa mteja au benki. Kwa hiyo tunaweza tukawakalisha pande zote mbili kuweza kutatua malalamiko yale ndani ya muda mfupi sana. Tunatatua malalamiko ndani ya siku 45 za kazi.
Okay. Naam, huyo ni Happy Mlwale, afisa sheria, ameweza kuelezea mengi Ikiwemo ni hatua gani sasa ambazo mtu unaweza ukatumia kuweza kufikisha malalamiko yako. Ni maonyesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini.